Siku ya jana kumeenea habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha msanii wa Bongo Fleva Beka Flavour, kitu ambacho kilipelekea mama yake mzazi kupoteza fahamu. Sasa Clouds imemtafuta Beka Flavour na hapa anatuelezea namna alivyopokea taarifa hizo.
Nilala usiku nikapigiwa simu na kakangu ambaye yuko Morogoro. Anajitegemea, kae nyumbani akaa peke yake. Yeye nadhani alipigiwa simu na mtu kwamba bwana, kuna taarifa nasikia mdogo wako amepata ajali amefariki. Umeona? Kwa mdogo wangu akanipigia simu usiku saa 7. Mimi nililala sikupokea simu. Asubuhi nikakuta miss call yake, sikupiga wala nikajua masuala. Nikajua kama angekuwa na shida angenipigia mara nyingi nyingi. Lakini inawezekana anataka nisalimie tu na mimi nikajisahau kutokana na mambo mengi. Nikakausha. Baadaye kama mida ya saa ngapi hivi, saa mbili mbili asubuhi nikapokea simu nyingine kutoka kwa dada yangu ambaye anaishi nyumbani na mamangu. Nikapokea ile simu, kupokea akasema, "Hii, yani umetuvuruga, umetuchanganya hapa, yani hatuelewi hata pa kuanzia. Kwa nini? Mdogo wako kaja hapa, mdogo wangu mimi anafanya kazi garage, ni fundi. Kaja na simu hadi nyumbani analia na picha ile ambayo imeeditiwa vile. Anakuja kuonyesha bi mkubwa, bwana kaka kapata ajali, inaonekana amefariki. Bi mkubwa wangu ile taarifa ndio ikamstua akazimia. Kwa hiyo baadaye kipindi wamempepea pepea pale kumpa huduma ya kwanza mpaka alipozinduka ndo kanipigia simu mimi sasa dada yangu. Kwamba bwana vipi, nasikia amefariki. Nikamwambia mimi sijafariki, mimi mzima. Akasema kuna taarifa tunaona na picha zinasambaa. Na kaka yako jana usiku anasema alikupigia simu hukupokea. Na leo asubuhi nilivyokupigia mimi ndio umepokea hapa saizi, lakini mdogo wako ashakuja na simu yake kutuonyesha picha ambayo wewe unaonyesha umepata ajali na umefariki. Mama hapa alizimia. Nikasikitika sana, afu nikabidi sasa mimi mwenyewe nicheke sana kwa sababu mtu anayekuzushia kifo wewe na wakati wewe hujafa mzima kabisa, huumwi hata malaria, hata mafua. Kwa hiyo ilinivuruga na iliniuma sana kwa sababu ya ile mama yangu kuzimia, kukata moto kwa sababu ya taarifa zangu na wakati taarifa zenyewe za uongo. Kwa hiyo taarifa mimi ilinifikia zaidi ni juzi asubuhi. Jana ndo niliposti asubuhi kwa sababu nilifikiria nikae nalo nikaushe. Simu zimekuwa nyingi, maana nilipigiwa simu na kina Blight, sikupokea, naye wakapiga kwa kwetu studio, wakauliza bwana, mbona Beka hapatikana, nasikia amefariki. Kaambia bwana Beka hajakufa bwana. Ndo nikapokea mimi simu ya Blight, nikampigia mimi Blight nikamwelekeza, na watu wengine wengi walinipigia simu, meneja wangu na nani, kwamba bwana nasikia umekufa kumbe upo. Nikamwambia mimi sijafa, hizo habari tu za uzushi. Kwa hiyo jana nikaamua nitulie, niandike kwa ajili ya watu husika wapate ujumbe wao.
Beka Flavour, unadhani ni kipi kifanyike ili kuondokana na vitu kama hivi?
Serikali ikiamua, vyombo husika wanaweza wakawadhibiti ya watu. Kuwe na watu ambao wanasajiliwa, yani wawe na idadi ya waandishi. Kila mwandishi ambaye anakuja ajulikane kiserikali kwamba kuna mwandishi mpya kaongezeka. Ili hata mimi ninapokuja kuhojiwa na mtu basi nijue huyu tayari namjua yani kikiwezekana wawe na vitambulisho kabisa kwamba bwana hivi na hivi. Ukiacha nyinyi, kwa mfano Clouds ni taasisi kubwa, na mtu ukija kunifanyia interview tunajua tunafanywa na Clouds, hawezi kufanya vitu vya ajabu. Au hizo nini TV nyingine au online TV nyingine kubwa ziko tunazijua kina nani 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 nyingi. Lakini siku hizi kuna zingine mtu anakupigia tu simu, bwana vipi shwari? Nani? Bwana mimi mtu fulani hivi Majivu TV, sijui Chumvi TV, yani viko vingi vya ajabu. Mimi binafsi ndo maana niliongea maneno makali kwamba sitaki, sitokubali tena kufanya mahojiano na mtu yoyote anayejiona sio na TV online ambaye simjui mimi. Mimi nitafanya na wale ambao nawajua, ambao watu wanajulikana, yani wanajulikana. Mimi binafsi nawajua, kiserikali wanajulikana, hivyo ndio tutafanya nao, lakini wengine wote ambao wanajua hawajulikani siwezi kufanya nao kwa sababu kwanza wanatugombanisha. Mimi nishagombanishwa sana na wasanii wengine kipindi cha nyuma kupitia hizi interview hizi. Nishagombanishwa sana, lakini mwisho wa siku watu wanaogombanishwa nao wenyewe wanajielewa, kina Aslay, kina nani. Kwa hiyo ikawa sina. Lakini sasa hili lililotokea juzi kwangu lilikuwa kubwa zaidi. Kunizushia kifo mtu ambaye sina hata mafua, kiukweli ilikuwa imeniumiza, na ukiacha kuniumiza kwa sababu imemuathiri hata mama yangu mzazi. Baada ya kupata taarifa ile alipoteza fahamu. Kwa hiyo ikantia hasira kubwa sana, ndio maana nikaandika message ndefu sana nikapost kwamba mtu ameandika kwa faida zake kwa ajili ya kutaka viewers huko YouTube au kujulikana akaunti yake ya YouTube na watu. Lakini imemletea tatizo sasa mamangu mzazi. Amepata taarifa mwanae nimefariki, nimepata ajali nimefariki. Na ukizingatia mimi ndo ambaye sasa hivi na mchango kidogo kwa mzazi wangu. Anapata 200, 300, 500, chumvi nini, maisha yanaenda kwa sababu yangu.
Unapompa taarifa mtu kama huyo kwamba yule mtu ambaye anakuleteaga 500 300 amepata ajali amefariki, lazima umtie shock. Kwa hiyo mamangu alipata tatizo hilo, ndo linitibua zaidi. Nikakasirika sana, nikadhani bado kwamba nimemwasilisha kwenye sehemu husika, lakini na mimi pia bado namtafuta kwa sababu ni watu wana akaunti zao lakini hatuwajui. YouTube kila mtu anaruhusiwa kuwa na akaunti, lakini hatuwajui wao wamiliki. Kwa wasanii ndo tunajulikana, bwana hii akaunti ya Beka Flavour YouTube, hii akaunti ya nani, sijui ya nani, lakini watu wengine wote hatuwafahamu. Zaidi labda kama kuna YouTube tunaona Clouds FM, tunaona nini ndo zinafahamika, lakini hao wengine hatuwafahamu ambao wanatuzushia kufa na vitu vingine vya ajabu. Kwa hiyo ili nitibua, ndo maana nikaandika vile. Kwa hiyo ujumbe nini tuseme, mimi ombi langu kwa serikali ijaribu kufuatilia na hili pia kama inawezekana, wajulikane watu ambao wanatumia hivyo vitu kwa ajili ya kupublish vitu ambavyo havina msingi vya uongo, wajaribu kudhibitiwa, kwa sababu bahati mbaya labda mama yangu mimi sasa angekufa yeye, sasa angekata moto yeye, unafikiri ingekuwaje? Kwa sababu ya upuzi wa mtu mmoja tu kaamua kuandika kwa sababu ya faida yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, ndio maana mimi nilikasirika sana. Na hiyo imesababisha nikaongea maneno mengi na nimewashawishi na wasanii wengine ambao wameona ile wajaribu kuungana na mimi, tuzingatie hilo. Tusifanye interview tu na kila media au kila kamera anayekuja, kila mic tukakubali kuhojiwa, tukatae. Bora tuhojiwe na vyombo vichache lakini kwa mahojiano ya msingi, lakini vitu vingine vyote tuachane navyo. Hivi tutawapunguza.